Yes, welcome SeNkoLink. Endelea, karibu katika maendelezo ya mafunzo yetu ya Microsoft Word. Na katika video zilizopita tuliangalia jinsi ya au maelezo kidogo katika tab insert, tuliangalia how to insert picture, table na kadhalika. Kwa hiyo tutaendelea na mafunzo yetu. Kwa katika video hii sasa tutaendelea na mafunzo yetu kwenye insert tab. Kwenye insert tab hapa sasa leo tutakuja tutaangalia jinsi ya kuingiza, tuliangalia table, tuliangalia picture. Leo tunakuja kuangalia shape, how to insert a different shape in Microsoft Word. Tuna shape nyingi hapa, unategemea wewe unataka ufanye nini. Mfano labda nataka kuingiza shape labda za rectangular, kuna oval shape, triangle, kuna hii mishale, kuna hii ya kupinda hivi, kuna hii ya kupinda hivi. Inategemea unataka kuandika nini. Mfano labda unataka uingize hii, utaichagua, utakuja utachora hapa hapa, alafu utachagua shape au utachagua mtindo kwamba nataka iwe vipi, labda nje iwe hivi, ila hapa ndani unao uwezo wa kuandika. Hapa sitaandika msingi ya Microsoft Word 2025. Kwa tuta highlight, tutaweka hapa case hivi, tutaweka kati kwa hivi. Sasa kwenye hii shape hapa tulioingiza, unaweza ukaifanya maboresho ambayo unataka. Mfano ukija hapo kwenye shape format, shape format kuna shape fill. Shape fill ni rangi ya ndani ya hiyo nini, ya hiyo shape yako ambayo umeingiza. Unaweza ndani ukaweka kadhalika, unaweza ukaweka picha, picha from file au picha from online. Mfano labda tuweke hii, mfano unaweza ukaweka picha kama hivi, na ukiweka picha maana yake itakaa kwenye ile nanio, kwenye nani yote. Lakini kumbuka sisi nyuma tulikuwa tumeweka maneno. Kwa hiyo maneno yale tunaweza tukasema hii picha hii object yetu ikae nyuma ya nini? Ikae nyuma ya maneno kama hivi unavyoona. Hapo tume insert picha. Ili sasa utengeneze picha inayo na shape, maana yake lazima u insert shape, alafu ndani ya shape sasa una insert picture. Ndio picha itajaa kwenye shape husika kama hivyo unavyoona hapo hivyo. Lakini huku nyuma huku kuna maneno yale ambayo tuliandika. Kwa hiyo maana yake ukija hapo kwenye wrap text utachagua behind a text, maana yake hiyo object yetu sisi ikae nyuma ya picha. Utaiweka hapa au ikae labda in front ya maneno, ni wewe mwenyewe, labda ikate katikati, ikae tight, ikae square, ikae with a line. Sawa, lakini sisi tutaacha hivyo hivyo kwa tunajifunza. Lakini hii ni shape outline. Shape outline ni rangi ya huku pembeni, huku pembeni. Hapa ilipo inaonyesha rangi nyeusi, lakini unaweza ukachagua blue, itakuwa blue hapa. Hapa hivi ni effect. Effect yani nataka iweje, labda iwe na shadow, iwe hivi, iwe hivi. Na wewe mwenyewe sasa unachagua kulingana na shape yako unayotaka. Labda mfano iwe hivi, mfano wakini tuiweke iwe hivi, tuiweke hivi kama unavyoiona hapo, hiyo ndo shape yetu. Kwa hapo hapo tulipo hapo tunaweza tukawekea transformation, yani ni wewe labda unataka kuweka recycle iwe nini iwe nini. Transformation hapa inaweza kaa ya maneno au ya vitu vingine, lakini hii ndo shape yetu ambayo tumeitengeneza. Lakini pia tunao uwezo wa kujaza, wa kuigeuza hii arrangement yake, labda tukaweka middle, tukaweka top, tukaweka wapi, au tukaiseti ikawa background labda maneno behind the text. Unaona hapo tumeweka nyuma ya maneno yetu ambayo tuliyoyaandika. Lakini pia tukaweka shadow, inategemea yenyewe kulingana na shape uliyotengeneza hapa. Mfano labda sasa ngoja tuiweke iwe hivi hivi, ngoja tuweke iwe hivi. Kama hapo unaiona kwa hapa tuna picture, alafu Watu weke picha ionekane vizuri vizuri. Tuna picture hapo. Hii picture border, picha unaweza tukaiwekea border picture ile ambapo picha tulioiweka. Mfano labda tunaweza tukaiwekea rangi nyekundu kama hivi. Tunaweza tukaiwekea rangi nyekundu hapo. Tunaweza tukaweka effect sasa za picture kama hivyo, lakini ngoja tuiache effect ile ile. Alafu sasa position yake nikasema yenyewe ikae in front of words, ikae mbele ya maneno, ikate maneno ikae, au unaweza kusema ikae inline kama hapo. Kama hapo inakaa nini inline kama unavyoiona. Kwa hiyo hii ndio jinsi ya kuingiza hizi shape. Shape zipo nyingi, kwa utachagua mwenyewe shape gani unataka kuitumia kwa matumizi gani. Kuna insect hapo. Asante kwa kunisikiliza, usisahau kusubscribe, like, kushare na comment. Tutumie katika video ijayo. Chao.